Bro, kwani unafanya nini na hizi ndizi?
Hii ni kazi.
Kazi aje? Unamaanisha nini kusema ni kazi?
Mi kazi yangu ni kurekod.
Na mbona kama kazi yako ni kurekodi, mbona huna nguo?
Mbona ulizi mahali natoanga pesa?
Tunafanya kazi in shifts.
Lakini nikitumia mbona ulizi
So ukimaliza kurekodi alafu mwingine anaanza kurekodi.
Nikimaliza mwingine na record.
So hizi ndizi ndo mnatumia? Naona zimepakwa mpaka mafuta. Unalipa pesa ngapi?
Waitishe wao. Mbona mimi
Inategemea. Inategemea na kazi.
Inategemea na kazi. Kwani kazi hii pia kazi inakuanga na ati kutegemea?
Lazima ikuwe na kutegemea.
Hello guys, once again, welcome to ONDIEKI KENYA. So manze, tumekuwa hapa last time na Kaleche, tumekuwa na Chebet na nani huyo?
Chebet.
Chepchumba. So last time uliona vile waliongea, so nikaona wacha nitafute Makori. So Makori amefika hapa, tunaweza taka kujua ni nini ilimfanya akaanza hii biashara, sababu watu hupanda ndizi, ndugu yangu, watu hufanya kazi mingi sana, lakini wewe ukachukua sheria mkononi ukasema ya kwamba waharibu wasichana wadogo kama hawa. Unaona unafanya vizuri kweli?
Mimi sioni kama kuna makosa.
Uone kama uko na makosa kabisa?
Makosa gani?
Yaani okay, kitu ulikuwa unaona unafanya wewe unaona ni nzuri kabisa kwako.
Unajua hapa ni mjini, hakuna unaona kuna shamba ya kulima?
Sasa hii ni shamba.
Hakuna kuvuna mahali, lazima ufanye kazi ndio upate mshahara. So hiyo ni kazi.
So hii kazi inakulipa vizuri umesema?
Hata wao wanalipwa vizuri.
Ati mnalipwa vizuri?
Hapana. Hatulipi vizuri.
Si umesikia vile wanasema?
Wewe unataka nikulipe ngapi? Hii kielele itabidi umenyamaza. Na nakwambia sana.
Hiyo si kelele yako nayo, si ni kujisema tu. Unajua mtu kujisema oh, hii kitu haiko poa, hiyo si kuangi kielele.
Unajua bro, hii kazi ndio umekuja kuharibu, ndio umeshawapea kichwa. Sasa utaanza kunilipa ama utawalipa wao?
Sasa wewe tulie tukupange, sawa? Wewe tulie tu tukupange.
Wewe niambie kitu umeniitia hapa, niko na kazi za kufanya.
Unajua uko na kazi mingi na kazi yako tunaijua ni ile moja tu. Sijui kama umepata ingine ama kuna makastoma wengine umeweka kwa nyumba hapa hatujajua.
Lakini unajua ni matrainer.
Mm.
Kuna wale hasa wanajua hii kazi.
So kuna watu wengine bado umeweka kwa nyumba?
Sio kwa nyumba. Wako wanajua kitu wanafaa kufanya. So hao nimesha train, wanafanya tu wananitumia.
Yaani hao wanafanya wenyewe wanakutumia?
Si anataka kulipwa.
Na bibi yako umeongea na yeye?
Mimi kufika saizi ni kama niko na wife.
Mbona unaongea hivyo?
Si ashaamua tuachane.
So we tuseme hauna haja useme tu kama amesema ameachana, wewe sasa pia unaachana nayo.
Ukiwa na pesa acha kupegi mwanamke.
Na unasema ukiwa na pesa bro, na ule ndo amekuwa akikutumia pesa akiwa Mombasa.
Kama alinitumia mara moja ameanza kupweka ni kila siku.
So ni mara moja tu amekutumia pesa, uko sure?
Pesa ambayo nitumia ni mara moja tu. So na mimi nikaamua nijitafute nisitumie pesa ya mwanamke. Kama alinitumia sikatai, alinitumia, lakini so ni mara moja.
So
Lakini mingi mimi ndio nimekuwa nikituma.
Wewe ndio umekuwa ukimtumia Mombasa?
Eh.
Uko sure?
So nikuulize, Azizi ya wife akifanya kazi hufai kumtumia do ama hata kama ako job?
Ah, mimi sikatai ati usimtumie, lakini unajua kwa upande wake tuliongea naye akasema yeye ndiye amekuwa akikutumia pesa.
Kama nilikuwa maskini hapo nyuma, sasa hivi nimeshapata nitumie. Mimi ndo namtumia.
So hiyo ni wakati upi ulikuwa maskini?
Like 3 months back. Na hiyo 3 months amenitumia kama mara mbili. So kutoka hapo mimi nikaanza kujitafuta. Bedhe kama anatumanga sioni juu simu yangu iko na pesa mingi, hata account bado iko na domo hapo. So sionanga hata kama anatumanga mimi sijui juu pesa inaingia ni kila siku. So sijui kama yes, message yake sioni ikiingianga ni saa ngapi.
Sasa unaona vile unadanganya. Mtu anaweza tuma ndio alafu akimya asikupigie simu akwambie nimekutumia pesa fulani.
Juu niliona ameanza unajua kukuja kwake huku ni kufanya nilikuwa siongei na yeye sana. Nilikuwa nimemblock for the meanwhile. But hii kielele yote amekuja kupata sijui wewe nimempea na sijui mmejuana aje na yeye.
Sasa mimi nimempea kielele aje bro? Sasa unajua mimi sikuangi Mombasa. Kielele ninampea aje?
Na mlipatana aje?
Sitake jua. Chenye kimetuleta hapa ni kitu moja.
Sitaki jua bwana, na usitaki kujua venye napatiwa do. Kama huwezi niambia venye mlipatana na mimi hata kukuja hapa birthday ni heshima yako tu.
Na nilikuwa naomba hii video usipost.
Mbona? Unajua bro, ni kazi yako, kazi yako unafanya kazi mbaya. Na that's why nimejaribu kukuita hapo tuelezeni nini haswa.
Nakuonya ukiendelea hii kielele sio nitamaliza vizuri na wewe. Itabidi umetulia.
Unaona security hapo nyuma bro. Yani usione kama
Hata mimi nikikuja hapa nimekuja na watu wangu.
Ah, ni sawa tutaona tu.
So tu ukileta mchezo kuna venye tunaweza kukupanga pia.
Ah, sawa, haikuwa tugombane sana ama tuelekee hapo.
Nakuambia after this unione kando.
Hakuna shida. So ndugu yangu, haikuwa tuelekee hapo sana. Mimi nilikuita hapa kwa uzuri tu.
Sitaki post hiyo video. So nikikwambia hivyo nataka usipost hii video, nataka unione kando. I will pay you. Please.
Utaweza kunilipa ndugu yangu?
Of course, kama naweza kulipa wanawake almost 60.
Almost 60, 60 unasema ladies ama nini?
Ladies. Yeah. So
Na umeharibu hii watu hii Nairobi.
Si kuharibu, hiyo ni kazi. Na mtu anafanya with perfect, with passion. Kitu amependa. Yeah. So
Mi wacha nikuambie, uwezi nilipa uniweze. So kama unalipana kwa hao wengine hiyo pesa kidogo unawalipa, so ni pesa ni kidogo, si wako hapa, si mumwambie pesa ni ngapi anawalipa hapa. Msiogope, msimuogope, tuko hapa. Ati?
Kuna mtu amebaki na deni yake?
Hujatulipa. Hujatulipa.
Pesa ngapi sikulipa?
Kazi tulifanya mwisho hujalipa bado.
Umesikia?
Hii yenye wife yangu alikuja akaharibu hiyo, si ndio? Ndio sijawalipa.
Eh.
Lakini ingine nimekuwa nikilipa. Mbona huyu mtu anaanza kuwalipia kazi na nimekuwa nikiwalipa?
Wao wenyewe wamesema kazi ni mbaya, si ndio?
Lipa vizuri. Vizuri.
Hata hawalipi vizuri, si ndio?
Eh.
Naona hii kazi si nyinyi peke yenu mnakuanga. Kuna wengine pia.
Lakini si wao wako hapo, mbona unasema si wao wenyewe wanakuanga, si wako hapo?
So si unasikia alikwambia mimi wataka kwa njia nikawaambia niwasaidie kazi. Na nikawasaidia. Sasa mbona amekula mshahara ya kwanza, ya tatu, ya nne, alafu akifika ya tano ameanza kukuwa na kielele ati simulipangi vizuri. Kwani alikuwa anakungoja ukuje kumrescue?
Lakini si mtu husema tu kama kazi inaona ni kazi ni mzito alafu pesa ni kidogo, definitely lazima mtu atokee aseme.
Ya mzito kuna. Hiyo hakuwa akijua kuna cha mzito. Kama ni mshahara yote na kulipa hata kama ni 10 bob. Unafaa u appreciate.
Lakini sasa
kelele uko nayo ni mingi, unaanza kusema siku kulipa.
So ndugu yangu ulisema uko na watu 60 kwa kazi yako. So 60 minus hawa watu 3 umebaki na watu wangapi? 57. Au 57 tunaokujia, sawa? So hii ni biashara ambayo unafanya na kitu ingine
Kutoka leo venye nimekuja hapa hutaniona tena, na hiyo ni upuzi umeniitia. Kwanza wife yangu ako wapi? Juu hata simu nampigia ashiki, hata WhatsApp naona reply messages.
Unajua bibi ni yako, uko na simu yake na uko na namba yako, unaweza muongelesha.
Sasa ndio nakwambia nataka niongee na yeye leo na ikuwe ya mwisho. Akikataa kunisikia, naona kama nitakuachia.
Ati uniachie?
Eh. Naona kama nitakuachia.
Mbona usiniachie hawa na hao wengine 57?
Tayari ushakula hiyo, si nimekuachia.
Si unipea pia hao wengine 57?
Ah, kuna haja. Hata hii. But mmefanya aje mkakuja hapa?
Ati wamefanya aje wakakuja hapa? Kwani
Mlitoana wapi?
Unatuharibu na tutakufanya hii kazi tena.
Umesikia?
Okay, mshahara wako ni ngapi imebaki na kulipa leo na usiwahi kuja kwa kazi yangu tena.
Huko nilipa pia ile kazi ingine.
Sawa, ni ngapi?
Sio ndo najua, si ulisema utanipanga.
Okay.
Alafu nikuulize.
Wacha kwanza. So mtu yoyote saa hii niko na deni yake. Anifuate saa hii before nitoke hapa. Kila mtu nimlipe, afanye nini? Tuachane.
Okay, before it.
Kama lakini mkitaka kazi tena mnitafute. Sawa?
Si umesikia wamesema wataki.
Hata wewe ndio unawafanya wataki, wanataka.
Tutaona kama wanataka. Kuna vitu zingine umepea huyu sijui ni ya mkono, umepeana macheni.
Sijui nini unaingilia maisha yangu.
Si ati naingilia maisha yako. Si hizi vitu umewapea wamevaa vaa, sijui siku ya kwanza walikuja ukawapeana macheni ma nini za mkono wamevaa mabango. So hiyo ni sababu gani ya? Inamaanisha nini ukiwapea hivyo?
Sioni maana ya kuniuliza hiyo vitu. Hata wao wenyewe hawajui. So hata saa hii akitaka kuenda mahali ataenda tu. Sijui kama atafanya aje aiache, cause haitamwacha salama.
Oh, ni kumaanisha hizi vitu wamevaa ndo zinawafanya wasiende, ndo unajiamini hivyo watu watakuja.
Zienda salama na mimi najua hivyo.
Haya, tutajua. So bibi yako ana complain, anasema kwanza saa si bibi yako juu alishasema ame move on, yeye hataki like hajapata mtu ndio, lakini amesema yeye anataka tu msiendelee na yeye.
Mtu ananipenda anaweza kuja na karatasi ya jaza kama ile mlikuja nayo. Kwani mlikuwa mmebeba nini? Hata mimi sikuangalia bete hiyo siku, kutoka hiyo siku mpaka leo sijakaa kwa nyumba. Juu sina nyumba moja.
Usiangalie udogo wa kitu ama shape, angalia uzito.
Hakuna.
Uliangalia nini ilikuwa ndani?
Sasa naangalia mimi sijaiona. Hakuna kitu sijaiona.
So ana complain anasema kuna pesa alikutumia muanze biashara, so anaitaka back. Alafu kitu ingine
Hiyo sina shida. Aende mahali iko achukue.
Aende mahali iko, kwani kuna penye umeiweka?
Anajua mahali iko, aende hapa achukue. Sina shida nayo. Biashara gani hiyo? Kuuza viatu ni biashara nayo sasa?
Alafu kuna shamba mlinunua na yeye ndio, lakini iko kwa jina yako.
Hakuna.
Wewe ndio uko na documents.
Wewe naona umeanza sasa. Shamba gani?
Sawa, wacha tumtafutie afike hapa ndo aongee, sababu unaona ni kama unaona tunaongea sana, tuna waste time.
Zingine duka na nini nyonyonyonyonyo ngwe ngwe ngwe, waachana nayo. Ile kitu iko shamba waachana nayo. Duka achukue. Anajua mahali iko. Eh.
Sawa guys, in the meantime wacha nitafute Shaza akuje tusolve hii kesi akiwa hapa. Peace.